Tukianza na gazeti Champion, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga lazima tuwachinje. Habari picha inamwonyesha Sherma,Tambwe Busungu wakabidhiwa mikoba ya Ngoma, Mgosi amtuliza Pluijm ampa mipango ya ushindi. Na kwenye habari picha hiyo pia inamwonyesha kocha wa timu hiyo ya Yanga Pluijm. Kipa Gor Mahia nitasajili Simba. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikiwa na habari picha ya kipa huyo. Sterling afunga bao City ndani ya dakika 3. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Kocha Gor Mahia ampeleka Olunga Simba. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumatano ya leo. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika kipa Gor Mahia nitasajili Simba na Simba yaipa Yanga mbinu za kutoa Kagame. Ni taarifa pia katika ukurasa huu wa pili. Yanga, Azam na KMKM zinaweza kututoa kimasomaso. Ukurasa wa tatu umeandika Olunga muuaji wa Gor Mahia aliyepeleka kilio Yanga. Ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti Champion. Kocha Gor Mahia ampeleka Olunga Simba. Stewart Yanga Azam. Azam FC yasogea robo fainali Kagame. CECAFA yamuondoa Wanga asaini mwaka Azam. Serunkuma avuruga usajili Simba wa kiungo Gor Mahia. Kagere na kwenda zangu Yanga Sports Club. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion umeandika Rooney nitafunga sana msimu ujao, na habari picha inaonyesha mchezaji huyo nyota akiwa anashangilia hapa. Chelsea yaongeza dau kwa Stones, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na Sterling apiga bao ndani ya dakika 3, City yaikalisha AC Roma. Hilo ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Mwananchi, ukurasa wake wa mbele limeandika Chadema yaamua leo kumtangaza Dr. Slaa kupeperusha bendera ya urais, pia Esther Bulaya naye kupokewa, Lembeli atia timu rasmi da, mazungumzo na Lowassa yazidi kuwa siri nzito. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Machali akabidhiwa kadi ACT atoa ya moyoni. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hii ikiwa na habari picha ikimwonyesha kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akimtambulisha mwanachama mpya wa chama hicho mbunge wa Kasulu mjini kupitia NCCR Mageuzi Moses Machali katika mkutano wa hadhara uliofanyika Kasulu Kigoma hapo jana. Na NEC yatakiwa kuto wabania wanafunzi wafungwa. Manchester United yafikiria kumsajili Mula. Wabunge Chadema waanguka katika kura za maoni. Ukurasa wa katuni za uchaguzi mkuu 2015 ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 26. Na Mzee Msekwa amtolea uvivu Kingunge ni habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa 5. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika wabunge Chadema waanguka kura za maoni, na habari picha inamuonyesha Mustafa Akonai na Susan Limo, na picha nyingine ikionyesha wanachama wa Chadema wilaya ya Mbeya vijijini wakitoka nje ya ukumbi baada ya msimamizi wa uchaguzi wa kura za maoni za kumpata mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya vijijini kutokomea kusikojulikana wakati wa kuhesabu kura jana na kusababisha uchaguzi huo kuvunjika. Ukurasa wa tatu umeandika Machali yakabidhiwa kadi ACT yatoa ya moyoni, ni habari ambayo umeiona pia katika ukurasa wetu wa mbele akiwa na Zitto Zuber Kabwe, kiongozi wa chama hicho cha ACT. Habari picha inamuonyesha Dr. Kikwete, ni Rais Jakaya Kikwete akipokea cheti cha shahada ya heshima ya uzamivu ya sheria kutoka kwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala katika hafla ya kumkabidhi joho na cheti iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Mbunge afariki dunia Dodoma ni habari pia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili ikiwa na nukuu hapa ya Mohamed Mfaki ambaye anasema mama alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu ambavyo vilisababisha saratani kwenye utumbo wake na kuathiri pia mapafu. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika Chadema ya amua. Habari picha inamuonyesha mbunge wa Kahama James Lembeli akizungumza na waandishi wa habari alipokuwa akitangaza kujiunga rasmi na Chadema hapo jana. Ukurasa wa 5 umeandika Msekwa amtolea uvivu Kingunge, asema mzee mwenzake ama hajazipitia kanuni za maadili za CCM toleo la 2012 au hazijui. Kuna nukuu hapa ya Pius Msekwa inasema, kwa hiyo ujumbe halisi unaotolewa na kanuni hii ni kwamba maadili ya mtu anayetafuta uongozi yatapimwa kwanza na majina yatakayovuka kipimo hicho ndiyo yatakayopelekwa mbele kwenye vikao vya uteuzi vinavyofuatia ambavyo ni kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa na hatimaye mkutano mkuu wa chama. Mwisho wa kunukuu kauli ya Pius Msekwa ambaye anaonekana hapa kwenye picha Katika ukurasa wa 5 gazeti hili, akiwa ni makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi umeandika Azam yajipigia Malaika. Habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Azam John Bocco akiwania mpira na beki wa Malaika ya Sudani Kusini Wesley Arasa wakati wa mchezo wa kundi C wa mashindano ya kombe la Kagame kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Azam ilishinda mabao 2-0. Ni ushindi wa pili katika mashindano ya Kagame sawa na Gor Mahia. 2 ni idadi ya mabao aliyofunga John Bocco hadi sasa na 2-0 ni ushindi wa Azam dhidi ya Malaika. Yanga ya saka ufufuko kwenye Telecom leo. Ni habari hizo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Tukitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Lembeli Bulaya rasmi Chadema kuwasha moto jijini Mwanza leo. Habari picha inamuonyesha Esther Bulaya pamoja na James Lembeli. Hongo viti maalum CCM ni kufuru tupu, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ikiwa inapatikana ndani katika ukurasa wa 25. Uandikishaji BVR waanza Dar es Salaam. Mbunge viti maalum CCM wafariki, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili gazeti Nipashe umeandika vigogo Chadema kunguruma Mwanza, Rais Kikwete apewa shahada ya udaktari, Kubenea achukua fomu ya ubunge Ubungo. Na ukurasa wa tatu umeandika mbunge wa viti maalum CCM afariki, msimamizi wa Chadema atoroka, uchaguzi wavunjika, ushahidi kesi ya Saliboko Agosti 15, Raila Odinga aipongeza Zanzibar kuimarisha uchumi. Na kuna habari picha hapa ambayo tumeiona pia katika magazeti yaliyotangulia ikimwonyesha makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala na Rais Jakaya Kikwete. Ukurasa wa 4, wanaharakati wataka kasoro uandikishaji BVR, Nigeria waja kujifunza mfumo wa elimu hapa nchini, Wenje ashinda kura za maoni Nyamagana. Ukurasa wa 5 umeandika TUCTA sasa yawakaribisha walioko sekta isiyo rasmi, kutofautiana katika siasa jambo la kawaida, ni kauli ya Nchimbi. Na kuna nukuu hapa inasema, ninachowaambia Watanzania tuzoee kutofautiana. Tugara ashinda kura za maoni Chadema Ukonga, Zanzibar mwenyeji mkutano wa mabunge.